Ufike sehemu uniache mama, uniache. Eh? Wewe una hadhi gani ya kuwa na mtu kama mimi? Una hadhi gani ya kuwa na mtu kama mimi? Hebu nitazame. Nione. Mimi naweza kuwa na wewe? Hakuna, no. And that's why. Hata kama unaongea sio hivyo. Hey, hebu subiri, subiri, subiri. Utanipigia baadaye.
Oi, mdu unaenda.
Naomba uelewe, naomba uelewe.
Mdu unaenda.
Aya, asante. Mambo vipi dada?
Kwa matatizo.
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu. Unajua ukipata pumzi, Mungu akikupa baraka za kupumua, ni jambo jema la kumshukuru. Kuna wengi walitamani kuiona siku na masaa kama haya, lakini hawaweza kabisa kuiona hii siku ya leo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Niambie ndugu yangu.
Umemaliza?
Kwani wakati naanza nilikwambia?
Ah. Au nimevaa suti.
Uache unafiki. Suti ni kawaida yangu mimi kuvaa. Eh? Vitu vya kupendeza bwana. Eh, niambie, umekuja lini?
Nimekuja sasa hivi. Kwani maana nimekuja lini unaongea na simu? Sikuja sasa hivi.
Sawa, nilikuwa naongea na simu sikatai.
Sasa mbona unaniuliza nimekuja lini?
Yaani inamaanisha umerudi lini?
Ah, kwani kwa nimeenda? Niko niko wapi?
Basi sawa ndugu yangu. Yasiyo mambo mengi. Eh, niambie.
Vipi kuhusu hela yangu?
Ah, hilo nalo neno, hilo nalo neno baba.
Kwani unaongea unacheka?
Ah, yaani
Yaani katika swala la hela yangu unafikia tu unacheka. Ni kusema unaongea hapa na simu, unaambia mtu kwamba hana hadhi ya kuwa na wewe.
nini?
Sawa, hela yangu inaweza kuwa na wewe. Umekuja kuniomba hela kuja na vijana, naomba hela yangu.
Sasa ukitaka utangazi na kwa sio vizuri.
Ah, sasa kutangaza hapo watu wangapi?
Sio vizuri. Sikia, hela yako mimi bana nitakupa.
Sikia, sasa natangaza.
Bwana Mbusiro, hela yako mimi nitakupa Mbusiro kabisa, mimi na wewe Mbusiro. Mimi hela yako nitakupa.
Sikia kijana, nafikiri unijui. Hapo sababu nacheka na wewe. Tafanya hela yangu shilingi ngapi nakudai?
10,000 tu, 10,000.
Eh, sawa. 10,000. Iko shilingi ngapi?
Hii koti.
Sivaa suti. Vipi nikichukua koti alafu ukapata hela yangu ndio chukua koti yako. Kwa sababu hela yangu sasa hivi takriban 2 months.
Yeah. Lakini kuhusu koti la suti,
Ah, sikia, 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 sikia. Usiongee sana. Ah, usiongee sana brother.
tatizo sema tu hujui.
Usiongee sana.
Sasa ndugu yangu, lakini ni kweli
Umevaa suti. Umevaa suti ndio maisha gani? Unaedit maisha ndugu yangu. Yaani kama huna hela tuonyeshe kwamba tu huna hela. Unaedit maisha nini hichi? Eti suti. Hii ni suti kweli? Angalia miguuni. Nini?
nyumbani ni hapo tu ndo nilikuwa nimetoka kuja kuongea na simu ndugu yangu, mambo ya kuibishana haya bwana.
Mpaka unasahau hela yangu.
Sasa
Hivi kwa mfano, hii sasa shilingi ngapi?
hiyo umenunua wewe babu,
Sawa. Na sijavaa koti afu si baridi kinyama. Nishikie hivi. Shika mwenyewe, nataka nikuongeze hela zingine ndio kudai.
lakini sio vizuri bana.
Ah, sikia, shika hivi. Nataka ni
Kwa nini unataka kufanya nini sasa?
Okay, sawa. Tuone koti.
Lakini ni koti la Juma basi, ili koti la Juma ndugu yangu.
Tuone koti, simevaa suti, simevaa suti.
Sasa mimi Juma atanielewaje mwanangu?
Toa basi. Atakuelewa kama kulia.
Lakini mimi lako ningekupa mwanangu, sio mambo ya kuibishana ya ndugu yangu.
Atakuelewa kama kulia. Just be serious.
Sasa koti koti.
Oh, okay, listen. Oh, okay, listen. Bring this coat.
Sasa kwenye snow bring hapo sasa.
Ah, ndugu yangu mpaka koti na kiasi ni irizi. Nini? Eh?
Huo uzi tu blaza. Ah.
Okay, fanya naomba koti. Sawa. Hiyo vingine tutaongea taratibu tu.
Sasa
Ah, nini mbona toa kichomo kwenye koti? Si urudishe tu kwenye koti. Mbona langu ni kwa taratibu brother.
lakini mwanangu kumbuka vitu vya watu ndugu yangu. Sasa unapochukua mimi namwambia yule jamaa bana.
Kwani mimi mbwa?
Sasa mimi nitamwambia nini yule jamaa sasa?
Okay.
Ah.
Pia tuongee taratibu tu. Shika hivi. Nivalishe.
Asante.
Sija nivalishe. Ah.
Dharau bana.
Sasa dharau nakudai hela dogo.
Wewe nenda bwanangu.
Sikia, sikia.
Sawa. Sasa wewe umechukua koti simu ya laki ngapi wewe?
Au nataka kutoa shati, nataka
Wewe unadai shilingi 10,000, wewe unataka uchukue koti ya watu.
Kwa nataka nikufungie, unanivalisha univalishe.
Ah, bana mimi siwezi kuvalisha bana.
Okay, umekataa.
Sijakataa mwanangu, ila sio yangu hiyo mwanangu.
Okay, hela ni ya kwako, nakudai.
Hela yako mwanangu.
Sawa, na koti si yangu jamani.
Ah, nakubali.
See you tomorrow.
Haijakupendezea.
Sawa, hela yangu imekupendezea?
Na hapo mimi singekupa mwanangu, sasa ndio nikupe hela nashindwa mwanangu.
Imekupendezea? Haijakupendezea pia hela yangu, hajakuwa umekaa nayo.
Lakini mwanangu sikia. Wewe poa tu mwanangu, mimi mjini kitambo babu.
Lakini koti ya wapi sasa mimi namwambiaje Juma mimi? Ushaumbuka mimi. Ndio kwazima. Ah ah.